Wakielezea kwa masikitiko, wazazi wa watoto hao wamesema tukio la kupotea kwa marehemu waliwahi kutoa taarifa kwa vyombo mbalimbali na hatimaye kugundua wamo ndani ya gari wakiwa wameshafariki baada ya juhudi kubwa ya kuwatafuta.
Mpaka jioni usiku ndo tunawapata wako ndani ya gari, wamefunga ndani ya gari wakiwa washakufa tayari.
Tena walifuatilie kwa kina kabisa, wasilifumbie macho hata kidogo, kwa sababu mimi hata siamini ni kwa sababu gani watoto yani.
Matumaini yoyote, ndio ikabidi tu tuende kituo cha nani cha television. Wako wengine wakaenda Kwerekwe kituo cha polisi, wakaenda kuripoti, yani tuligawana majukumu.
Kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Hassan Nasir amesema wanaendelea na uchunguzi kwa kumhoji mmiliki wa gari hilo ambaye inasemekana alikuwa nje ya Zanzibar.
Juhudi za kuwatafuta zilifanyika kwa mashirikiano ya raia wa pale, majirani na jeshi la polisi, na ilipofika saa 2:30 usiku watoto hao walionekana wakiwa wameshafariki katika gari aina ya Vitz yenye namba za usajili zaidi 986 DW. Kilichobainika ni kwamba gari hiyo ambayo ilikuwa imeegeshwa maeneo hayo, lakini mlango wake mmoja haukuwa wazi, haukufungwa, na watoto hao waliweza kuingia ndani ya gari na wakashindwa, bila shaka kwa sababu ya utoto na kutoelewa, wakawa wamejiloki ndani na wakashindwa kupumua na wakashindwa, wakatoa sauti ambazo hazikuweza kupatikana nje na ikapelekea kufariki dunia.
Mkuu wa wilaya ya Mjini Marina Joel Thomas ambaye aliambatana na waziri anayeshughulikia masuala ya watoto Mheshimiwa Modinil Kastiko wameelezea kusikitishwa na tukio hilo, huku akiwashauri wazazi kuwa makini kuwasimamia watoto ili kuepuka maafa kama hayo.
Mienendo ya watoto wao. Ukimwona mtoto hamuoni muda mdogo, basi ni vyema akamfuatilia. Tusiwache watoto muda wote huu, manake bila kuwafuatilia. Na hii tukiwafuatilia watoto wetu, na maana tutawakinga na mambo mengi. Sasa kuna vitendo vingi chungu nzima vya udhalilishaji vinakuja kwa kila mbinu. Inawezekana hii ni mbinu, lakini pia hatuwezi kujua ni pana pazia, lakini pia inawezekana ni mbinu, kwa sababu huwezi mtoto wa miaka 3, miaka 2.5, mwaka mmoja wakaingia kwenye gari kujifungia wenyewe. Kwa kweli ni swala la ufuatiliaji, na nishamtuma kamandangu wa polisi pamoja na DSO wangu walifuatilie hili ili kuona kwamba hao wahusika ambao kama kuna jambo lote amehusika na kufanya tukio hilo, watu wachukulie hatua kwa
Jambo jingine niendelee kushauri wazazi kwamba tuko kwenye mazingira mabaya, tuko kwenye teknolojia mpya, tuko kwenye mambo mengi ambayo yanatisha katika ulimwengu wa leo. Tusiache watoto hata dakika 10 hujamuona mtoto, uzunguke upate kutafuta yuko wapi. Wengine tunasikia wanazama kwenye visima kwa sababu tu mama ameangalia upande mmoja. Ili jukumu sio la mama peke yake. Kila mtoto anayekuwa kwenye jamii, kwenye mtaa, ni mtoto wa watu wote. Tufuatilie, tuhakikishe kwamba mtoto ameonekana, hajaonekana dakika 2 tujue yuko wapi.
Watoto waliofariki wametambulika kwa majina ya Munawar Ahmed Hamis, Muslim Mohamed Bakari, Mwatima Mohamed Malali na Haitham Mustafa Abubakar, wote wakiwa na umri wa miaka 2. Tukio kama hilo limewahi kutokea Dunga, wilaya Kati Unguja, na kusababisha vifo vya watoto watatu. Ni Juma Mbaruk, ZBC.